Unawezaje kutafuta bidaa, kuzuia bidaa, sijui kutafuta uzushi ambao unazushwa kwa kipindi hichi katika dini, hali ya kuwa upo katika kipindi cha fitna? Unawezaje? Wapo ndugu zangu wa Kiislamu ambao leo wao kazi yao ni moja tu, kutafuta uzushi katika dini hii. Sasa hivi wanasema hivyo, wanatafuta uzushi ili wauzuie ule uzushi, yani bidaa. Wanasahau kwamba huwezi kutafuta bidaa katika kipindi chenye fitna. Kipindi ambacho tunacho ni kipindi chenye fitna za Masihi Dajjal. Fitna ni nyingi sana zimezushwa ambazo hata wenyewe hawawezi kuziondosha, lakini wao ndio kutwa wako kwenye kutafuta uzushi gani umezushwa. Huwezi kutafuta bidaa kipindi ambacho huna mamlaka, huna dola. Huwezi kutafuta bidaa kipindi cha ujahili. Cha sababu gani? Hata ukiitambua hiyo bidaa huna uwezo wa kuiamrisha iondoke, huna huo uwezo. Hata kipindi hichi kuna ndugu zangu wanapoteza muda wao maskini, wanatafuta bidaa, wakati kipindi hichi kilikuwa ni kipindi cha sisi kuungana kupambana na fitna hizi za Masihi Dajjal. Nguvu inayotumiwa kwenye kusema hili ni uzushi, hili si, hii nguvu ingetumika kwa kuelimisha umma juu ya fitna zilizopo, huenda kwa asilimia hata 10 umma ungeamka. Umma umelala maskini hapo, umma umelala, hautambui kwamba kuna fitna al Masihi Dajjal. Umelala umma, umma hauna habari. Wa kuupa habari umma ndio nyinyi mashehe zetu. Lakini leo mmekuwa bize kubishana juu ya bida, huyu anafanyaga hivi, huyu hafanyi, huyu anasoma bismillah katika al-Fatiha, huyu asomi. Vitu ambavyo havina maana ndivyo vinavyoshughulisha Waislamu, walimu wetu wa kileo. Mimi binafsi msimamo wangu naamini huwezi kuzuia bida kipindi ambacho ni cha fitna. Lazima ukabiliane na ile fitna, ikishaondoka ndipo uje uzuie, uje utafute uzushi. Huwezi kuzuia bida kipindi ambacho huna daulatul islamia, huna mamlaka, kwa sababu hata ukiitambua huna uwezo wa kuiondosha. Matokeo yake leo ndio watu wanakosa vya kutafuta vya bida, wanaenda hata kwenye yale mazuri sasa ambayo huenda waumini wanayafanya ila hayakufanywa wakati wa Mtume, bila kuangalia yana manufaa au hayana manufaa, wao wanasema ni bida. Hii ni majibu ama matunda ya wale ambao wamesoma fiqh. Hasa hiyo fiqh yenyewe wanataka kumjaji mpaka Allah namna ya kumwabudu. Ukumbuke kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutokea tukio la muumini alifanya kitendo ambacho hata Mtume hajawahi kufanya, na Mtume akapewa taarifa, akaoteshwa, akateremshiwa wahai kwamba muumini huyo yuko peponi. Mtume akamfuata huyo muumini akamwambia, mbona nimepata habari zako uko peponi wewe? Ulikuwa unafanya nini? Mbona nimestaajabu? Muumini huyu si mwingine bali ni Bilal bin Rabah radhiallahu anhu. Bilal alifanya nini? Bilal alifanya nini? Alikuwa kila anaposwali anamwambia Mtume, mimi sikufanya zaidi ya kila nilipokuwa nikishika udhu nilikuwa nikiswali rakaa mbili. Mtume akamstaajabu. Ukifuatilia hichi kitendo hajawahi kufanya Mtume wala maswahaba wengine, ni yeye ndiye kaamua afanye, kwa sababu kaona kheri yake na kikamfanya kuwa mtu wa janna. Lau wangelikuwepo mashekhe zetu wa zama hizi wakati huo, wangemwambia hiyo swala ulipwi hiyo, hajaswali Mtume, wewe ulipwi. Lakini Mtume alifanyaje? Baada ya kumsikiliza akastaajabu, mashallah, jambo jema hili. Hakumkaripia, hakumuonya, kwa sababu jambo la kheri.
Hii inatupa picha gani? Muumini wa kweli mwenye imani hana limiti ya cha kufanya kwa Allah, hana limiti ya cha kufanya mbele ya Mwenyezi Mungu maadamu cha kheri. Kitu kinapimwa kwa ukheri. Kheri yake ni nini? Shari yake ni nini? Maswahaba zamani walikuwa hawasimami kuzuia watu wasimswalie Mtume. Walikuwa wanasimama kwamba hichi kitu nachokifanya, mathalan Sayyiduna Umar radhiallahu anhu kaenda Jerusalem, kaambiwa ingia kanisani hapa ufanye nini? Uswali, muda wa swala umefika, swali hata kanisani hapa. Akagoma ili kuepusha athari, watu wasije wakazoea wakaona naweza nikaingia kanisani nikaswali. Hichi ndio cha kuepukana nacho, hichi ndio cha kukiepusha kwa umma, hichi ndio cha kulinda umma, lakini sio kumswalia Mtume. Sitetei, japo kuna ambao leo wanamswalia Mtume lakini wanafanya na mambo mengine ya baadhi ya mabaya, miziki, sio wanacheza madufu manini. Sitetei hao. Mimi nipo kuzungumzia muumini hana mipaka kwenye kumwabudu Allah, maadamu anajua hichi anachokifanya kwa Allah kitamfurahisha, hana mipaka, hana limitation. Kwa hivyo baki ni pale pale, kipindi tulicho nacho si kipindi cha kutafuta bidaa, ni kipindi cha kupambana na fitna hizi za Masihi Dajjal. Na kipindi hichi Mtume ndo kakizungumza sana kwa uchungu kwamba muda mchache kabla ya kiyama maisha ya ujahilia yatarejea tena. Wewe kama unajiona hauishi katika maisha ya ujahilia, nikuulize, wewe unahukumiwa Kiislamu? Unaongozwa Kiislamu? Kama uongozi wa Kiislamu, wewe tupo katika ujahili wote. Sasa hichi kipindi cha ujahili bado kuna watu wanajiona wenyewe ni werevu. Msiba mkubwa. Kufanya hivyo ni kujifunga kiroho, kutopata nuru ya Allah, kwa sababu unajiona uko sawa tayari, unajiona tayari ushaongoka, wakati upo katika ujahili. Unaidanganya nafsi yako, unataka kumdanganya na Allah, lakini humdanganyi Allah isipokuwa nafsi yako, nawe hujui. Kwa hiyo hichi kipindi, ndugu zangu, nguvu iliyopo ielekezwe kwenye kushindana na fitnatul Masihi Dajjal. Dajjal kaeneza fitna zake nyingi kuanzia utawala, na kwenye utawala ndiko sehemu ambako Dajjal anawafanya waumini wafanye shirki na wanadamu wafanye shirki. Kaeneza fitna zake kwenye uchumi. Kupitia uchumi Masihi Dajjal leo anawalisha riba mashehe mpaka waumini. Wachache wanajua, wengi hawajui. Fitna zake ni kubwa nyingi sana, lakini bado kuna watu wanapambana kuzuia bidaa bidaa bidaa. Ah bana, hiyo bidaa usifanye zeye. Tupambane na fitna hizi zilizopo kipindi hichi, tuziondoshe. Baada hapo mwanze kufikiria hizo bidaa sasa. Lakini huwezi kuzuia au kutafuta bidaa kipindi ambacho fitna zipo na huwezi kuziondosha na haujaziondosha hata moja. Wewe unaongea masuala ya bidaa au mmechagua mepesi ya kufanya, mnaacha mazito? Maana inaonekana kuna watu wamechagua mepesi ya kufanya. Unajua hichi nikisema huyu anayevaa kanzu ndefu huyu, huyu sana mseme. Lakini wanasahau mengine mazito. Mbona watu wanakula nguruwe ya muongeisha? Wamechagua mepesi ya kufanya. Ili zito ili hapana. Yale mepesi mepesi ndio wamechagua kuwa wanafanya. Kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tusimamie, lakini watu waamke. Kipindi hichi ni kipindi cha kupambana, kuzitambua na kuzinasuka, kuziepuka hizi fitna za Masihi Dajjal. Sisi wallahi hasisi sio maarufu, hatuna majina makubwa, lakini kwa kadri ya uwezo wetu tutakaowafikia hao hao Allah amejalia. Tutaendelea kufikisha ujumbe juu ya akhiru zaman, watu wapate faida kwa kuzitambua fitna za Masihi Dajjal na waweze kuziepuka. Tumeshapewa bishara na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hatujali kuona uchache wenu mnaokuwa nao kwenye kututizama na kusikiliza, kwa sababu ni hivyo ishazungumzwa katika hizi zama za mwisho. Katika watu 1000 mtu mmoja ndiye atakayesalimika na fitna hizi za Masihi Dajjal. Kwa tunapoona katika watu 1000 tunapata hata huyo mmoja, tunamshukuru Allah sana.
Kwa hatuangalii wingi wa watu. Tutapata watu wachache sana, tunaamini ni kazi ngumu sana. Tutapata watu wachache sana katika elimu kama hii ya kuelezea mambo ya akhiru zaman, lakini Allah ametupa riwaza ndani ya Suratul Kahfi aya nambari 6. Huenda mkajikhiliki nafsi zenu kwa kuwasikitikia hawa, kwa kuwa hawayaamini mazungumzo haya. Kwa hatuwezi kusikitika wala kujikhini nafsi zetu, bali tunakubali kipindi hichi wachache watakao kuja na kushika kile ambacho tunakifikisha kwetu ni bora na tunawapokea mashallah. Allah tabaraka wa taala tujalie wepesi, tukutane kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.